Costa na Manyengela mweka watu. Tutoke. Ref. Gwarama.
Before project ya Vision Changers na stories ya sports zikam kwenye our society, life imekuwa tough, wase wamekuwa jobless, wase wamekuwa na indulge in crime activities. So life was tough basically, naweza sema life haikuwa easy. But after hizi initiatives come, kuna vitu tu lazima tu avoid because uko na hiyo time wapi? And then plus unajua sasa because mko wengi kuna teamwork. Leo mimi naweza taka kufanya blunder, kuna best yangu hapo ataniambia, "Hey, zi mazee, angalia macho, wewe ni macho ya yetu, wewe ni kioo ya jamii." So inabidi kuna vitu yenye tuna avoid na pia inatumenta positive.
Kitu paramount ni kwamba hizi sports ni best kwa sababu kuna health wise, watu wanakuwa fit, hiyo imetoa diseases nyingi. Ya pili imeleta uwiano, undugu pamoja despite religion, despite color, despite tribe, it is football.
Unaona kama hizi engagements za football tunafanyanga na hii organization, unapata kuna ile engagement open spaces unafanya, unapata kijana anaweza jibonga, unapata anaweza jua, alikuwa anajua, yeye alikuwa ana believe mambo na drugs, lakini saa hii amekuja kujua hii drugs haina msaidia, afadhali engage to another thing.
Sports sasa, kuna time walikuja wakatuambia kuna, yani si kando, si, yani tufanye kitu ingine kando na hizi savings, kando na mambo yetu, lakini tuone ni kitu gani inaweza kutuleta pamoja. Kuna mchezo wa tennis, kuna volleyball na tunakuanga na netball. Sana sana mimi nakuanga wana participate sana kwa netball. So hapo ndio tunaleta wale pamoja. Kuna wale idlers pia wanaona yenyewe hii kikundi iko poa. Mkishafika pale, mama kama mimi nawaelezea, si uchukue hata kama ni 500 uanzishe kazi ya kuuza tu sweets, kuuza tu crisps. Mimi sana sana nauzanga crisps.
Before the Tuwajibike Mtaani, some community members saw police institution with mistrust, with fear, lack of poor communication because there was no continuous or regularly open dialogues and meetings. I would like to see much, much and more cooperation from police and the institution to community. I would also like to see youth economic empowerment for skills development, and also to see trust and more relationship with institutions, police, and also the youth and the community.
Kuna vitu mingi sana sisi kama vijana, kama youth, kama hii timu ya Cossovo United tunahitaji. Hasa sasa ukiangalia Taita Taveta kwetu imekuwa issue na mambo na transport ni shida sana. Imekuwa ni hata teams zinapatiana walkover juu due to transport. Hata tusiangalie sana sana swala la chakula. Chakula ndio tunaweza ng'ang'ana tukichanga huku na kule, but transport imekuwa big issue na equipments kwa team. Hiyo ndio imekuwa big issue sana.
Vision Changers could maybe start thinking of how to support the youth beyond football, maybe to gain these basic skills like maybe mechanics, driving, carpentry, maybe cooking skills, life-changing skills in general. It would be very helpful and very supportive.
Sporting activities, the moment we come together to play with the communities, they see us as brothers and sisters. We have developed trust with them through better services, better collaborations, and they are ready to share information freely with us. And we will have a safer community once that trust is built.
For sustainability, community ownership is needed. As the more we do these activities, the more the community buys into the idea of reducing hate and discrimination. By doing that, they embrace diversity, they embrace youth, they embrace the elders. So continued support is necessary so that to sustain the engagements for community ownership, so that other initiatives can be born from this one Project that we may have all these problems solved one way or another.
Now we know our voices matter.
People are no longer afraid to speak.
Trust is being rebuilt one conversation at a time.
Real change does not begin from the top down. It begins within communities. When people are heard, included, and empowered to shape their own future.